Yeah, inakuaje vile kama kaa mimi ni Jackson Jambele Bizman inakomeka safi kabisa. Hapa naitwa BinaTv, chimbo mob tu ambayo tunakupa zile story mob ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii, iwe kuhusiana na ma celebrity lifestyle zao, lakini mbanga tunakusogezea kupitia BinaTV. E bana, hivi ni njia gani ambazo unaweza kumtambua kwamba e bana, mbona kama mwana anajichubua? E bana, ni njia zipi hizi ambazo unaweza kubaini kama mwanao ama mwana mtu ambaye unamtazama ama anajichubua? Sasa e bana, kuna story ambazo zilikuwa zikizungumzwa kupitia mitandao ya kijamii back in the days kuhusiana na msanii MARIOO kujichubua, yani msanii MARIOO kuhusishwa kwamba anatumia vipodozi ambavyo vinang'arisha ama kuchubua ngozi yake. Sasa zile stories zilikuwa nyingi sana, ikihusishwa kuambatanisha picha zake ambazo zilikuwa zikionyesha mnyamwenga design kama akiwa na sura tatu tatu kupitia uso wake. Stories zilikuwa nyingi sana. Sasa kupitia interview ambayo MARIOO ameweza kufanya na Millard Ayo, e bana, ameweza kufunguka mambo mengi, lakini kubwa ni pale ambapo alipoweza kuuliza kama e bana, mbona kama stories zinazungumza kama MARIOO unajichubua? E bana, MARIOO sasa alivyoweza kujibu na kudai kwamba yeye hajui kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa kipodozi kwa ajili ya kujichubua. Yeye anapaka mafuta tu ambayo anang'arisha ngozi, anajipenda, lakini pia anajiweka smart. Lakini kuhusiana na kujichubua, ni story tu ambazo hata yeye anazisikiliza kupitia mitandao ya kijamii. Lakini ukweli kuhusiana na MARIOO kujichubua ni kwamba jamaa hajichubui, lakini pia hafagilii hizo mitikasi za kujichubua. E bwana, unazungumzia vipi kuhusiana na ili hapa la MARIOO kujichubua, kuhusiana na zile picha ambazo zilikuwa zikimuonesha kama mnyamwenga, mbona kama na sura nyingi hivi, lakini ndo vile MARIOO anasema kwamba yeye hajichubui, ni mafuta tu ya kung'arisha ngozi ambayo anatumia, lakini pia ni ile moment ya kujipenda, maji mengi kama Ray Vincent Kigosi, ndo vitu ambavyo vinasababisha bwana mnyamwenga kwa namna moja ama nyingine anakuwa smart any days any time. E bwana, lipi la kuchangia kupitia BinaTv, dropping your comments then you get back here kwa ajili ya kusoma zile ambazo umeweza kutandikia. Minute Jackson Jambele, busy money, busy money, na kwa imekaa kizazi kabisa.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTV. Kwa ingia BinaTV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.